Humu anasema kwamba baadhi ya wabunge wakikosoa isionekane nongwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunaona nongwa kwa sababu wakosoaji wote waliokosoa ni watu waliokula viapo. Sasa viapo huwa vinaendelea hata kama umetolewa kwenye madaraka. Tutaendelea kuwapiga mpaka watambue umuhimu wa kiapo alicho.
Na mshikamano ni sasa. Kauli za utengano, kauli za kutiliana shaka, kauli za kutuhumiana, kauli za kuhukumiana hazijengi na zinawachanganya wananchi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, mambo makubwa aliyoyafanya rais wetu aliyepita Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hayatafutika, hayatafutwa, hayatapotea na hayatapotezwa kwa kauli yoyote ile ya kubezwa. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa wale miongoni mwetu ambao wanatoa maoni na ushauri wenye nia njema wa kuweka mambo sawa, wa kuyatengeneza vizuri, wasibezwe, wasihukumiwe na wasihukumiwe katika dhamira zao. Mheshimiwa Naibu Spika, dhamira ya kauli na ushauri na maoni ipo ndani ya moyo wa mtu. Mtu anaposifu kwamba Mama Samia ameanza vizuri, asihukumiwe kwamba anatafuta cheo. Anapokosoa isionekane ananongwa. Anapokaa kimya isionekane amesusa. Naomba sana tusihukumiane katika dhamira za kauli na vitendo.
Hasira, hasara, mimi ni ndugu yako, si ukanitoa kafara.
Mheshimiwa Naibu Spika, kazi aliyotufanyia Rais Magufuli naweza kuichukulia kama vile ametushonea nguo nzuri kabisa ya kupendeza.
E bwana, ayo hapo ni maneno ya Vanny Boy Rayvanny ambaye ni mnyama mkali sana kutoka pande zile pale za Mbeya.
Akitokea mtu akaona kwamba kwenye ile nguo kuna uzi umejitokeza tuukate, isionekane dhambi.
Ni Mnyakyusa fulani hivi ambaye kusema za ukweli Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa kwamba wao ni watulivu sana, na hutasikia hata siku moja Rayvanny akibishana na mtu wala akiwa na contradiction na mtu yoyote katika kazi zake, lakini pia katika maisha yake.
Akijitokeza mtu akasema katika hii nguo kifungo kimelegea, hebu tukiweke vizuri, isionekane huyo mtu ni msaliti. Na mtu huyo anapofanya kazi hiyo, tukikaza kifungo, tukikata uzi, nguo ikapendeza, bado sifa ni ya mshonaji. Kwa hiyo ndugu Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba sana kwa sababu dalili nilizoziona sio nzuri sana.
Lakini pia bwana Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao siku zote hawapendagi kabisa kuanika siri zake, lakini pia kuweza kuongea chochote kile ambacho kingeweza kumgombanisha yeye labda na mtu yoyote ule katika jamii au katika mziki wake.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nasema kwamba sisi kama viongozi tunayo haki na wajibu wa kutoa maoni kuhusu mambo yetu yaendeje.
Lakini at this time imekuwa tofauti sana kwa Vanny Boy ama Rayvanny, na hii yote imetokana na kitendo tu cha Rayvanny Vanny Boy kuweza kudeti na mtoto wa Kajala Masanja ambaye anajulikana kwa jina la Paula.
Lakini kabisa ni viongozi, maoni, ushauri kuhusu mambo yaendeje. Lakini njama, vikundi, vigenge vya kuweka mashinikizo kwamba kipi kifanyike, hatua zipi zichukuliwe, zipi zichukuliwe, si sawa kabisa na haitujengei umoja. Mheshimiwa Naibu Spika, uongozi wa nchi ni jukumu kubwa na la kihistoria.
E bwana, swala hili hapa lilianzia pale ambapo Vanny Boy aliweza kuvujisha video clip ambayo alikuwa yeye na Kajala pindi ambapo walikuwa faragha, lakini pia wakifanya yao, lakini pia kushikana shikana, lakini pia kuweza kubadilishana mate, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kiliweza kuibua a lot of things na vikaweza kuzungumzwa vitu vingi sana.
Rais wa nchi wetu ana madaraka na nguvu na mamlaka makubwa sana, na kwa vyovyote vile katika uongozi wake anaacha alama. Mwalimu Nyerere ameacha alama, Mzee Mwinyi ameacha alama, Mzee Mkapa ameacha alama, Kikwete ameacha alama na Rais Magufuli ameacha alama. Ndio asili ya urais.
Lakini pia baada ya hapo Harmonize akawa mmoja kati ya watu ambao waliweza kuingilia swala hilo hapo, na inasemekana kabisa Harmonize alikuwa akitaka mpaka Rayvanny aweze kufungwa.
Sasa wajibu wetu sisi kama viongozi tuliopo ni kulinda yale mema ambayo viongozi wetu wameyafanya kuanzia wakati wa Mwalimu mpaka Rais Magufuli.
Lile swala bwana likaweza kupita, lakini pia mambo mengi pia yakaweza kupita.
Sisi Mheshimiwa, dakika ziko 7 hapa.
Lakini bwana, siku chache lile lile swala ambalo aliweza kuongea Harmonize basi liliweza kumkumba yeye mwenyewe pia.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tupiganie kuyalinda yaliyofanywa na Rais Magufuli, lakini tusipigane wakati tunafanya hivyo.
So bwana, haya yote yaliweza kuhappen baada tu ya Rayvanny kuweza kuvujisha message ambazo Harmonize alikuwa akimtumia Paula wa Kajala kutokana na ile situation ambayo kama vile alikuwa anamtaka yeye na alikuwa akimtaka aweze kudeti.
Mheshimiwa Naibu Spika, tukipigana kwa mambo ya nyuma tutashindwa kupigania mambo mazuri ya mbele ambayo rais mpya anataka kuyafanya. Vikumbo vya nani ni mnazi zaidi wa Rais Magufuli, nani ni mnazi zaidi wa Rais Samia, na viwiko vikali ambavyo watu wanataka kupigana havisaidii wala kujenga.
Lakini far away pia aliweza kwenda far Harmonize baada ya kumtupia video za ngono
Asante sana
Mheshimiwa Naibu
pia
mheshimiwa,
Spika,
ikaonekana kabisa aliweza kumtumia
kengele ya pili imegonga.
naomba upendeleo wa dakika 3 nimalizie.
Paula, na kitu hicho hapo bwana kiliweza kuleta tagi nyingi sana, ambapo Rayvanny aliweza kufanya yote hayo baada ya kuona kabisa kwamba
Hapana, majina nayo mengi sana hapa mbele. Asante sana.
Mheshimiwa, nilikuwa na makubwa mbele.
Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimfanyia vitu vya kipuuzi puuzi,
Asante sana.
Nimalize kwa kusema kwamba tuheshimiane, tusihukumiane na tumsaidie kiongozi wetu Tuwe na umoja na upendo, kwa sababu utulivu ndani ya bunge ndio utasaidia kiongozi wetu atawale
so akaona arudishe bato na aweze kudili naye. So bwana, unaambiwa mnyonge mnyongeni, lakini haki yake apewe. So Rayvanny aliweza kurudisha
Haya, asante sana Mheshimiwa
vizuri.
Softtel, lakini pia watu wengine wakaweza kuvujisha video ambayo Harmonize aliweza kuonyesha sehemu zake za siri.
Dorothy Kilave atafuatiwa na Mheshimiwa Khatib Said Haj. Mheshimiwa Ali Hassan King ajiandae.
So bwana, baada ya hapo kila kitu kikawa hadharani, lakini pia Harmonize akaja na nyimbo ambayo iliweza kuleta mambo mengi sana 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 baada ya swala hili hapa.
Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeweza kutukutanisha mahali hapa na hata tukaweza kuanza mfungo siku nzuri hii ya leo.
Lakini pia Vanny Boy pia akaja kujibu na kuja kujibu sasa ndo kukaleta swala hili hapa la kutoana kafara.
Lakini pia niweze kumpongeza sana Waziri Mkuu kwa hotuba iliyojaa matumaini na maendeleo kwa taifa letu.
E bwana, kumbe Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wana tabia mbaya sana, na ni mmoja kati ya watu ambao kumbe walitaka kumtoa Rayvanny kafara, na kitu hiko hapo ndo kitu ambacho kiliweza kujulikana baada ya Rayvanny kuweza kutusanukia na kuweza kuongea ukweli wote ambao kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli kitu hiki hapa kingeweza kuhappen, kwa sababu watu wengi waliweza kumwamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga swala la kishirikina, lakini kutokana na vile ambavyo Vanny Boy ameweza kuongea, basi unaweza kuona kabisa kuna kitu ambacho kipo kwa upande wa Harmonize, na kitu hicho hapo kimeweza kuelezewa kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kumtaka kumtoa
Ndugu Spika, napenda pia niweze kumpongeza Rais wetu Mama Mheshimiwa Samia Suluhu. Najivunia kuwa mwanamke. Lakini pia nipende kuwapongeza sana mawaziri wote mlioteuliwa kwa kazi nzuri ambayo najua iko katika nafasi zenu ambayo tunakwenda kuitendea haki. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, katika hotuba nimeweza kuona mambo mengi ambayo yamesemwa katika hotuba ile ya Waziri Mkuu kwamba tutakwenda kutekeleza miradi yote ya kimkakati ambayo imepangwa, lakini pia nimeona kwamba yako malengo mazuri ya serikali iliyoko madarakani bila kusahau kuibua miradi mipya inayokwenda kuendelea.
Rayvanny kafala. Lakini pia Rayvanny katika kipindi cha The Switch aliweza kuongea lot of things kwamba yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuwatishia kabisa kwamba
Naibu Spika, nipende sana pia kuwapongeza sana.
Wabunge wote waliochaguliwa na wananchi
walivyokuwa wanateta kuhusiana na uongozi wa WCB, basi Harmonize alikuwa akimrekodi Rayvanny pia na kuweza kwenda kumsemelezea mwenzake katika lebo ile pale.
na dhamana hii kubwa na muhimu. Nampongeza Mheshimiwa Rais wetu mpya, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kushika hatamu za uongozi wa nchi yetu.
So vitu vilikuwa vingi sana na mambo yalikuwa mengi sana, lakini Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana kutoa kitu ambacho kipo katika maisha yake, na ndio maana amekuwa akimute.
Nampongeza ndugu yangu Dr. Philip Mpango kwa kuteuliwa kuwa makamu wa rais. Nawapongeza mawaziri wote kwa imani ambayo marais wawili wameonyesha kwao, na tunawatakia heri na baraka zote.
Lakini swala hili hapa ni kama vile limekuwa kubwa na akaona hapana, hawezekani yeye akamute katika swala hili hapa, na ndio maana akaamua kutoa yote yale ya moyoni.
Wakifanikiwa katika kazi zao, nchi yetu na sisi imefanikiwa. Na mambo mawili napenda kuyazungumza siku ya leo. Ya kwanza ni mambo ya jimboni kwangu Bumbuli, mambo ya barabara, mambo ya umeme, mambo ya kiwanda chetu cha chai na kadhalika. Lakini la pili ni swala zima la umoja, mshikamano, utulivu, upendo miongoni mwetu. Sasa nitaanza na hilo. Mheshimiwa Naibu wa Spika, nitoe pole za dhati kabisa, kwa sababu ndo tunaelekea mwisho wa 40, kwa Watanzania kwa kuondokewa na kiongozi wetu jasiri na shupavu Dr. John Pombe Magufuli. Pole zaidi kwa familia, hasa Mama Janet na watoto. Msiba huu, Mheshimiwa Naibu Spika, umetuingiza katika kipindi cha mpito, kipindi cha mpito ambacho hatukukitarajia. Na mpito siku zote una mashaka, una wasiwasi, una hofu, una mshtuko na una huzuni. Kwa wananchi kote waliko wana hayo mambo: hofu, shaka, mshtuko, huzuni, wasiwasi. Katika kipindi ambacho Watanzania wanahitaji uongozi wetu sisi ambao ni viongozi, ni sasa. Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais wetu mpya ametoa kwa kauli zake na vitendo vyake, ametoa mwelekeo mpya ambao unaleta matumaini mapya. Matumaini mapya ya kutupunguzia huzuni, kutupunguzia mashaka, kutupunguzia mshtuko na wasiwasi. Mwelekeo aliotoa Mheshimiwa Rais una sehemu nne. Ya kwanza ni kupunguza maumivu ya jeraha la msiba. Sehemu ya pili ni kutuunganisha Watanzania. Sehemu ya tatu ni kuendeleza na mema na mazuri aliyofanya rais wetu aliyepita. Na sehemu ya nne ya mwelekeo aliotoa Mheshimiwa Rais ni kufanya maboresho, marekebisho na mabadiliko pale panapostahili. Nimesimama leo kwa heshima na taadhima mbele ya ninyi viongozi wangu kutoa wito wangu kwamba nasi tujielekeze huko katika mwelekeo huo huo ambao ameutoa Mheshimiwa Rais. Katika kipindi ambacho nchi yetu inahitaji umoja na utulivu na mshikamano ni sasa. Kauli za utengano, kauli za kutiliana shaka, kauli za kutuhumiana, kauli za kuhukumiana hazijengi na zinawachanganya wananchi. Mheshimiwa Naibu wa Spika, Mambo makubwa aliyoyafanya rais wetu aliyepita Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hayatafutika, hayatafutwa, hayatapotea na hayatapotezwa kwa kauli yoyote ile.